Uliposema ninaweza, niko hivi, mwambie ndio siku ya kwanza ulipojulikana huwezi kwenye ulimwengu wa roho. Ndio siku ulipoonyesha kushindwa kwako. Yaani siku mcheki mwenzako, kama ni mhubiri, kama anafanya huduma yote ile, mwambie ile huduma ile ulipoifanya alafu ukasema niko safi, mwambie uli tayari kwenye ulimwengu wa roho. Wanahitaji Kiswahili kizuri, walikudisqualify. Kumdisqualify mtu nini, kufanyaje kwa Kiswahili, eh? Yaani ndivyo walivyoona huna sifa, huwezi. Nikihubiri alafu nikaenda Mzalimu, vipi leo? Leo nimepiga jua kwenye ulimwengu wa roho nilionekana sina chochote nilichofanya, kwa sababu usije ukafanya jambo lolote ukasema yani mimi niko vizuri. Mungu hayuko hivyo, wala usije ukasema ni viburi na kujiinua kunatokea pale watu wanapojiona wao binafsi wanaweza. Paulo anasema ninayaweza mambo yote kwa sababu moja, yupo anitiaye nguvu. Kwa nikisimama peke yangu niko dhaifu na nisiyeweza, lakini nikisimama na Mungu na Roho Mtakatifu naweza nikathubutu kusema ninayaweza mambo yote. Kwa sababu gani? Yuko anitiaye nguvu. Tunatamani tutiwe nguvu ndipo tuseme tunaweza, kwa sababu wenyewe hatuwezi. Yesu akasema kwenye Yohana, pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Cheka mwenzako, mwambie kakiburi kakusema unaweza katakuponza, katakumaliza. Mwambie tu hivyo, mbona mnaogopana? Hii inaitwa darasa la elimu ya ukuaji. Kwa hapa tunakwenda kielimu ya ukuaji, hapa sio mahubiri. Mwambie tu kakiburi na majivuno katakuponza. Anasemaje?